Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kitabu chetu Al-Balaghatul Muyassara, tuliingia mlango ilmu albayani na tukaieleza taarifuhu, utambulisho wake kwa hiyo ilmu albayani, na pia tukaona atashbihi na arkanuhu pamoja na nguzo za tashbihi. Na leo tutaingia katika atadrib, katika majaribio ambayo yamefungamana kutokana na somo letu, kuona vipi tumefahamu. Tukianza na nukta ya kwanza, nasema istakhrij arkanu tashbihi min al-amthilati taliyati, toa nguzo ya tashbihi katika mifano ambayo takayokuja, na tutaeleza kwa hali ya vile somo lilivyofungamana au maswali yalivyofungamana. Swali la kwanza au mfano wa kwanza, pakawekwa maneno Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yasemwa au yamenenwa, thumma qasati qulubukum, kisha zikawa ngumu nyoyo zenu, min ba'di dhalik, baada ya hayo, fahiya kalhijarati, basi ni kama vile jiwe ugumu huo, au ashaddu qaswa, au ugumu wake zaidi ya jiwe. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndani yake kuna nguzo ya tashbihi, kuna nguzo ya tashbihi. Nguzo ya tashbihi moja kwanza tunaipata hapa, kulubukum, nyoyo zenu. Kulubukum, tamko hili ni la mushabbaha, tamko hili la mushabbaha. Na pia nukta ya pili ni kafu, kalhijarati. Kafu ni adatu tashbihi, pia ni miongoni katika nguzo za nini? Atashbihi. Pia hijaratin anakuwa ni mushabbaha bihi, pia ni nguzo mushabbaha bihi. Na pia wajhu tashbihi hapa hakuwekwa, lakini mbele ya aya ipo. Lakini hapa tumeona ni ngapi? Ya kwanza kulubukum mushabbaha, nguzo ya pili kaf adatu tashbihi, nguzo ya tatu hijarati anakuwa ni nini? Mushabbaha bihi, muda ambapo wajhu tashbihi imeondoshwa. Mfano wa pili, kalamul wa'idhi kashahdi fil halawati, maneno ya nasaha, maneno ya kumkanya mtu kuacha mabaya fanya mazuri, yanakuwa ni kama vile asali ipo kwenye nta. Asali ipo kwenye nini? Nta. Sema nta ni ile ambayo asali hikuvunwa bado, bado ipo kwenye ile nini nani yake ile. Fil halawati, katika hali ya utamu, katika hali ya utamu. Kadhalika tunaona hapo kwamba kalamu alwaidhi inakuwa mushabbaha. Kaf adatu tashbihi tunaiona hapo, kafu adatu tashbihi. Fi halawati, halawati anakuwa ni nani? Anakuwa wajhu tashbihi, anakuwa wajhu tashbihi. Kaf adatu tashbihi, Pia shahdi, huyo shahdi anakuwa wajhu tashbihi. Kwa hiyo hapa pamekamilika nguzo zote. Ya kwanza mushabbaha, kalamun alwaidhi mushabbaha, kaf adatu tashbihi, shahdi, huyo shahidi anakuwa ni mushabbaha bihi, na fi harfu jar kinahau alhalawati, halawati anakuwa wajhu tashbihi. Kadhalika mfano wa tatu wanasema alulamau, wanachuoni, kalmasabihi adduja fil hidayati, kwamba wanachuoni ni kama vile taa. Adduja, wanachuoni wanatuambia kwamba sawadu lail ni usiku ule mnene, weusi wa usiku. Kwa hiyo wanachuoni ni kama vile taa wakati wa usiku mzito, wakati wa giza, fil hidayati, katika kumuongoza mtu, katika uongofu wa mtu. Kwa hiyo yustakhdamu kal isti'arati, hiyo tamko limetumika katika njia ya isti'ara au tashbihi. Asili yake hapa itakiwa dhalala au jahala, ije hivi. Kwa hiyo anakuwa alulamau anakuwa ni mushabbaha, kaf adatu tashbihi, masabihi adduja anakuwa masabihi adduja anakuwa ni mushabbaha bihi fi alhidaya, alhidaya kwa wajhu tashbihi, na kwa wajhu tashbihi. Kadhalika hapo tumepata nguzo za nini? Nguzo za atashbihi. Pia nukta ya pili anasema kawin thalatha jumal, tengeneza sentensi tatu, tashtamilu ala tashbihi, ambazo zinakusanya hizo sentensi tatu juu ya nini? Atashbihi. Mfano ambao nimeweka mimi mitatu na mingine mtaweka nyinyi wenyewe. Alilmu kanuri, kwamba elimu ni kama vile nuru, fil hidayati, katika hidaya. Kwa hiyo alilmu tunaona hapo ni mushabbaha, kafu adatu tashbihi, an-nur anakuwa nini? Mushabbaha bihi, na pia alhidaya anakuwa wajhu tashbihi. Kwa hiyo tumeona hapo ilivyokamilika. Mfano wa pili ambao nimeweka al-ummu madrasatu fi tarbiyati, kwamba mama ni kama madrasa, kama vile shule katika kule kulea. Lakini hapo al-ummu anabakia katika mushabbaha, almadrasati anakuwa ni mushabbaha bihi kwa kufutwa au kwa kuondoshwa adatu tashbihi. Kwa hiyo adatu tashbihi mahdhufa, kwamba imeondoshwa kama tulivyopita katika msingi wa nyuma kabisa kuelezea arkanuhu za atashbihi. Tukasoma nukta kwanza, wakad yuhdhafu ba'daha, na wenda inaweza ikaondoshwa baadhi ya hizo nguzo. Kwa hiyo hapa ikaondoshwa nguzo moja ya nini? Adatu tashbihi. Kwa hiyo adatu tashbihi mahdhufa, ikaondoshwa akabakia mushabbah bihi almadrasa. Na pia atarbia anakuwa ni anakuwa tarbia anakuwa wajhu tashbihi. Mfano wa mwisho, arrajulu shuja'u kal asadi fi aqdani. Pia arrajulu ashujaa, pia tumeona haya yote katika jumla. Tukirudi katika somo la twambia aqsamu tarfi tashbihi bi'tibari hissi wal aqli, kwamba mafungu ya ncha ya tashbihi huzingatiwa kwa hisi. Tukisema hisi ni ma yudraku bi ihda khawas khamsa. Tusema khawasi al-khamsa kama vile kugusa, kunusa, kuona, kusikia. Sawa, hizi tano zinaitwa hisi au Au huitwa hawasu khamsa, khawasu khamsa, kama hivi katika zile hali tano. Wal aqli ni kile ambacho hutumika kwa akili. Mfano, huwezi kuona, huwezi kusikia, huwezi kugusa, huwezi kunusa, huwezi kulamba, basi hiyo inahitajika nini? Akili. Mfano kama vile ilmu. Elimu huwezi kuiona kwa macho, ukamtazama mtu ukaidhania kwamba huyu ana elimu fulani au huyu yuko hivi, sawa. Na mfano wa mengine ambayo yasiyoonekana wala kusikika wala kulamba, isipokuwa hutumika kwa akili. Kwa hiyo na pia hiyo atashbihi huzingatiwa kwa njia ya hissa wal aqli, hissi wal aqli hutumika njia hizo kama tutakavyokuja kuona katika mifano. Tukiona mfano wa kwanza au njia ya kwanza, ametuwekea hapa hisiyani wa nini? Hissi. Mithlu, mfano alilmu, elimu. Afwan, mfano wa kwanza mithlu Muhammadun kalqamar fi dhiyai. Mfano mzuri ambao ameweka kama Muhammadun kalqamar, Muhammad ni kama vile mwezi, fi dhiyai, katika kule kufanyeje, kutoa ule mwanga, kutoa ule mwanga. Kwa hiyo hapa almuradu bilhisi, kwamba makusudio yaliyokusudiwa kwa hisi, hisiyan, kupitia hisi, ma ni ile ambayo yudraku bi ahadi au bi ihda alkhawas alkhamsa, kwamba Muhammad anaonekana kwa macho, kalkamaru, pia kamaru mwezi unaonekana kwa macho, fi dhiyai, pia dhiya mwanga pia unafanyaje, unaonekana kwa macho. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya kuonekana kwa mwezi kwa Muhammad pamoja na mwanga, hii njia tunaita at-tashbihi alhisi au alhisi, unaweza kupita njia hiyo. Na Muhammad anakuwa ni nani? Mushabbaha, kaf adatu tashbihi, qamaru pia anakuwa wajhu tashbihi, dhiyai anakuwa ni nini? Wajhu tashbihi. Mfano wa pili, aqliyani, aqliyani kutumia akili. Mithlu, mfano alilmu kalhayati, elimu kama vile uhai, aljahlu kalmauti, na ujinga kama vile umauti. Ilmu ni kitu ambacho hakisikiki, hakionjwi kwa ulimi, hakinusu kwa pua, wala haionekani kwa macho, bali ilmu inakuja katika njia ya kiakili. Kwa njia hiyo au kwa sempuli hiyo, sentensi ikija kwa staili hiyo inaitwa at-tashbih al-aqliya. Sawa, at-tashbih al-aqliya. Na pia al-ilmu anakuwa ni nani? Mushabbaha, kaf adatu tashbihi, na pia alhayati anakuwa mushabbah bihi, na mfano aljahlu kalmauti, mfano wa hivi. Tatu, almushabbaha hisiyi, almushabbaha hisiyi, sawa, walmushabbaha bihi alaqli. Kwa njia hizi zote mbili inaweza kaja sentence ikabeba kwa njia mbili, lakini ikawa ikatangulizwa kwa njia ya kwanza mushabbaha hisiyi na mushabbaha bihi alaqli. Kwa njia gani? Mithlu, mfano jalisu sui kalmauti, kukaa na waovu, marafiki waovu ni kama vile ni umauti, ni kifo. Kwa hapo tunaona kwamba hisi pamoja na nini alaqli imeingia ndani yake. Na mfano almushabbaha alaqli walmushabbaha bihi alhisi, kwamba mithlu alilmu kanur, elimu kama vile nini? Nur. Kwa hiyo tunaona baina ya mfano wa kwanza na mfano wa pili. Jalisu sui, hiyo ni nini? Hisi. Sawa. Kalmauti, umauti, hakuna mtu aliona kufa, si ndivyo?
Ni aqli. Na pia mfano wa pili alilmu, hiyo ni aqli. An-nur, nuru inaonekana, mwanga unaonekana. Kwa hiyo kuonekana kwa mwanga ni hisi kama tulivyoeleza. Na pia tukiingia nukta ya tatu, tukiingia katika nukta ya tatu, anasema aqsamu tarfi tashbihi, mafungu ya ncha ya tashbihi bi'tibari ifradi wa tarkibi, kutazama katika zile ifradi moja moja, wa tarkibi pamoja na mpandano wa sentesi moja. Mufradani, tukitazama katika mufradan, sema mufradan nadhani itakuwa imeeleweka. Almufrad fil balagha, na mufrad katika kibalagha dhiddu murakkabu, ipo nyuma na vile murakkabu, kupandana kwa maneno. Fayadkhulu fihi muthanna wal jamu, inaingia pia ndani yake katika muthanna na nini na jamu. Mfano wa shairi ambalo lipo hapo kwenye kitabu nasema, wa nafsu katifli, na nafsi ni kama vile mtoto mdogo. Intuhmilhu, ukimuacha au kiacha, ukimuacha huyo mtoto, shabba ala hubbi radhaa, kwamba akawa ni mwenye kupenda kunyonya, basi ataendelea ni kunyonya kwake hadi uzee wake. Wa intaftimhu, na ukimwachisha kunyonya, ya mfatimi, anaacha kunyonya. Tamko au shairi hili tunaona ndani yake kwanza kuna nafsun. Nafsu ni isiyoonekana, tutaita atashbihi alhisi, kwa sababu nafsu isiyoonekana, lakini mushabbaha bihi wake amekuwa nini? Amekuwa anaonekana. Hapo tunaona kwamba anafsu anakuwa ni atashbihi alhisi alaqli, afwan, anafsi inakuwa atashbihi alaqli kwa sababu nafsi haionekani. Alafu mushabbaha bihi amekuja katika nini? Mushabbaha bihi amekuja katika atashbihi au mushabbah bihi alaqli. Afwan, iko hivi kwamba nafsu anakuwa ni nini? Anakuwa mushabbaha alaqli, alafu anayekuja wa mushabbah bihi anakuwa hisi, anakuwa hisi kwa sababu nafsi haionekani, mtoto anaonekana. Kwa hiyo kuna mushabbaha aqli na mushabbaha bihi hisi katika hiyo sentence ambao wa nafsu katifli, sawa, nafsu katifli. Na pia in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa. Haya mengine yote yanaingia katika nini? Wajhu tashbihi. Tukiona nukta ya pili, murkabani, yaliyopandana. Mithlu, mfano, kaanna suhailan wanujumun, kama vile Suhail. Suhail ni nyota ya Suhail, wanujumu na nyota zingine, waraahu sufufi sala, wako nyuma ya safa ya sala. Qama fiha, amesimama ndani yake, imamuha, imamu wa hiyo sala. Pia tukitazama shairi hili tunaona kwamba mushabbaha ni najmu au nujumu. Pia tukitafuta mushabbaha bihi anakuwa huku imamu, huyu anakuwa ni mushabbaha bihi, na adatu tashbihi kaanna, sawa, adatu tashbihi kaanna, zinazobakia zinakuwa wajhu tashbihi. Na nukta ya tatu, nukta nyingine tunakuja kuona hapo almushabbaha mufradu walmushabbaha bihi murakkabu. Inaweza kawa mushabbaha kwa njia mufrad na pia mushabbaha bihi akawa murakkabu. Kaqauli Khansai, kama kauli ya Khansai. Na hili tumeeleza kwamba mufrad ni dhid murakkab, inaweza kaingia muthanna au jamu. Tukiona katika shairi ya kwanza au shairi lake anasema wa inna sakharan, na hakika wa sakharan la ta'tamu hudatu bihi, kwamba wanamfuata au wale wenye kuongozwa au wale wenye kutaka kuongozwa bihi kwake yeye, kaannahu, kana kwamba yeye alamun, ni mlima ulio wa juu mno, fi ra'sihi narun, juu ya mlima huo kuna nini? Ule moto ambao watu wanataka moto ule wa kuomba msaada, anachokusudia hapa. Kwa hiyo huyu Sakhara huyu ni mushabbaha, sawa. Sakhara ni mushabbaha, lakini Sakhara anakusudia hapo fi hali kaunihi murshidan, mtu ambaye ni mwenye murshida wa hadiyan, na mwongozo likaumi kwa watu wake, yaktadi bihi nasu, watu wanamfuata kwake yeye, wa karamihi wa shujaatihi, kwa utukufu wake na ushujaa wake. Na alamun yo kaannahu, kaanna ini adatu tashbihi, alamun fi ra'sihi naru, anakuwa mushabbaha bihi, na zinazobaki zinabakia wajhu tashbihi. Tukiona nukta ya mwisho, almushabbaha murakkabun walmushabbah bihi mufrad. Katika mushabbaha ambayo murakkabu imepandana na mushabbah bihi mufrad, imekuja katika njia nini? Mufrad. Mithlu, mfano al-ardhu fi rub, wal-ardhu aridhi, fi rabii, katika msimu wa maoteo ya mimea, msimu wa maoto wa mimea. Wakade asdanati bikulli bahijin, hakika imepambika katika kila kile ambacho kinavutia katika jicho la mtazamaji. Kaannaha lailatu alqamarai, kama vile usiku wa mwezi unapoandama. Kwa hiyo hapo hiyo bahija tunachoona wasema shay'un alladhi yasurru, kinafurahisha annadhirin bijamalihi, kwa ule uzuri wa kitu. Kwa hiyo hapo tunaona kwa uharaka kwamba kuna maneno yapo ya murakabu na mufrad, yamepandana na mufrad, murakabu na mufrad.